Wewe sasa hivi saa ngapi? Umetoka wapi sasa hivi wewe mtoto? Nakuuliza, sasa hivi saa ngapi? Huu muda kutoka shule? Nakuuliza sasa hivi saa ngapi? We bubu. Nakuuliza umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kumsindikiza Sofia.
Nani?
Kwa kina Sofia.
Kwa kina Sofia kufanya nini?
Aliniomba nimsindikize kwa alikuwa anajisikia vibaya mama.
Si mlikuwa wote shule?
Nyumbani. Ndio.
Anajisikia vibaya bodyguard wake?
Oh, baby.
Yes, baby.
Karibu.
Yeah.
Wow. Wow, baby. Baby.
Safi, umeamkaje?
Ah, naamka poa. Ndio naamka sasa hivi.
Uko poa kabisa. Mm.
Sema leo umelala?
Nachoka.
Una haki ya kuchoka, maana ile shughuli la jana sio poa.
Ukitoa na hiyo mambo ni mengi.
Mm. Ni mambo gani ambayo yanakusumbua mpaka unasema mambo ni mengi? Umekuja kwangu, inabidi ujiachie, kuwa na furaha. Sasa mambo gani ambayo yanaingiliana kwenye kichwa chako sasa? Baby,
Yes, babe.
unajua leo nimeenjoy sana. Nimeenjoy kwa sababu unajua nini?
Mm.
Tangu tumeanza mimi na wewe mahusiano, sijawahi kupata siku nzima au siku mzima mimi na wewe tukalala pamoja. Ila wewe utajua sana.
Mm. Mhm.
Unajua, yaani leo umenipa vitu ambavyo sijawahi kupewa kabisa.
Mm. Ni ya kweli hayo.
Mm. Sema nini baby?
Mm.
Mimi nakupenda kutoka moyoni. Nilichokiongea nakimaanisha. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio uliyebeba moyo wangu. Umebeba kila kitu changu. Umebeba maono yangu, future yangu ya maisha yote uko na wewe.
Mm.
Nakupenda sana.
Napenda pia. Mhm.
Kiukweli wewe ni fundi sana. Unajua, yaani unayaweza haya mambo.
Mm.
Yeah, kuna kitu cha tofauti sana umenionyesha. Alafu sikukitegemea kabisa kwenye maisha yako.
Eh.
Sikutegemea kabisa, unajua.
Mhm. Jimalize tu.
Acha kwako nijimalize kwa sababu leo umenifanyia kitu ambacho sikufanyiwa. Nakupenda sana.
Penda pia.
Unajua,
Leo
We mtoto wewe. Wewe. Subiri babako arudi. Wewe ulipokuja hapo uliniambia nini na wewe?
Kamsindikiza Sofia.
Wewe ndio ulivyoambiwa hivyo.
Sasa mama, niliambiwa nini wakati mwenyewe nilikuwepo nao? Mimi nikakatisha kuja nyumbani wao wakaenda.
Kuna kitu unachonitafuta. Mimi napambana. Nacheza vikoba. Niko asa kwa ajili yenu. Wewe umeenda kumsindikiza mwenzako tayari unajisikia vibaya. Sasa nachokuambia na Sofia wako, wewe ndio na mimba yako hapa. Sofia atabeba begi, atakufuata nyuma na begi. Utaenda kukaa kwa Sofia na ngoja babako arudi, utanitambua.
Mama.
Wewe sasa hivi saa ngapi nimekuuliza kuongea unashindwa, eti imetoka kwa Sofia.
Nili
Mwenzako karudi hapa saa 8. Eh? Hii ndio saa 8 kutokea muda wote uko kwa Sofia. Kama na mambo yako na Sofia, sawa.
unajua ni mrembo sana. Yaani uzuri wako, macho yako, lips zako, kila ninapokutazama mwenzako nakuwa sijielewi kabisa. Kila nikitazama hivi vitu, nahisi kama kuvurugwa. Naona kama ni mtu mwenye bahati sana ambaye Mwenyezi Mungu kaniletea. Wewe ni kitu special sana kwangu. Wewe ni mithili ya malaika ambaye ametumwa kutoka mbinguni kuja kutoa dhambi kwa watu ambao walio na dhambi.
Baba unavyojimaliza.
Yeah, sasa mimi ni nani sitake kutolewa dhambi na wewe?
Kwa hiyo unataka utakaso.
Kwako wewe naweza nikasema kwamba anahitaji utakaso. Tena utakaso kweli kweli.
Mm.
Kwa sababu umekuja kwenye nyakati ngumu.
Okay.
Yeah. Kingine baby, unajua mimi nikipenda napenda kweli. Yaani kiufupi, mimi najua kupenda tu. Kuacha sijui.
Ngoja babako arudi. Nyie wote wawili, mimi simo. Ile habari nitamfikishia mwanao. Karudi hapa saa 11. Kaa ukijua. Usio kaletea balaa kwa babako. Mimi simo kabisa. Sasa subiri mziki wa babako aje. Nendeni ndani ukabadilishe uniform yako. Haya, wote ndani huko.
Na kitu ambacho mimi kinanifanya nakuwa na wasiwasi kwenye mahusiano, naogopa sana kuumizwa. Alafu ukiangalia wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mali yangu, nategemea kuwa uje kuwa mke wangu na mama watoto wangu baadaye. Usije ukakaa mbali na mimi. Mimi nitakufa unajua.
Ufi. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli. Kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli. Ila naomba uniahidi kama utakuwa na mimi siku zote.
Nakuahidi nitakuwa na wewe siku zote.
Kweli baby.
Lakini sasa kwenye kuahidi hapa kakosa shekhe au mchungaji.
Mimi naamini kwamba unavyoniahidi kila kitu kinathibitishwa na macho yako. Nielewa? Kama unaniahidi kweli ukiwa unamaanisha. Nafurahi kusikia hiyo. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wow. Na enjoy sana endapo kama nakuwa na wewe kama hivi. Sasa baby, unajua kuna kitu kinanichanganya unajua.
Kitu gani?
Tangu jana wakati unafika. Yaani nakuona kabisa kama hauko sawa. Kuna shida gani ambacho kinakusumbua?
Wewe tena.
Vipi blaza Dani?
Safi tu za kwako.
Salama tusikie.
Ah, niko poa kabisa. Da, mwanangu nimekuita kidogo hapa. Bwana wewe nasikia shule hutaki. Shida nini?
Yaani umesikia mimi shule sitaki. Nani amekwambia hayo maneno?
Kuna siku nimerudi nyumbani nimemkuta bi mkubwa pale analia. Akaniambia bwana mdogo wako Pembe shule hataki. Sasa wewe ni kitu gani unataka ufanye? Na nimeshasikia kabisa ushajihusisha na masuala ya kuvuta bangi. Mdogo wangu, shule ndio kila kitu mwanangu. Umetuona sisi hapa? Sisi tushapotea. Mimi mwenyewe hapa nilipo natamani leo au kesho niambiwe nenda shule. Nakwambia ukweli Pembe. Hayo makundi uliokuwa nayo mtaani hayo, kuna siku utakuja kujua ubaya wake ni nini mwanangu.
Mie tena siko sawa.
Unajua kabisa, yani macho yako yanaonyesha kabisa kuna kitu ambacho unakipitia lakini unashindwa kuniambia.
Yaani ni hivi, huo ni wasiwasi wako, ila mimi niko vizuri.
Bye. Unajua unaweza ukamdanganya mtu yoyote lakini sio mpenzi wako eh? Mimi nakuelewa vizuri. Unapokuwa sawa naelewa huyu yuko sawa, unapokuwa hauko sawa pia najua kama uko sawa. Yaani nimekwambia hivi, macho yako yanadhihirisha kwamba kuna kitu kinakusumbua, ila sura yako pia inaonyesha kabisa kuna matatizo ambayo yanakusumbua, ila unashindwa tu bei kuniambia. Tafadhali naomba uniambie, kuna shida gani ambayo inakusumbua?
Mimi changamoto nilizonazo mimi ni ndogo ndogo, ila soon nitazitatua na zitakaa sawa. Kwa hiyo nisitaki kukupa mzigo mzito sana. Wewe relax. Kikubwa nipo na wewe hapo. Najua kila kitu kitakaa sawa.
Ni kweli sawa, nimekuelewa. Vile uko na mimi hapa, kila kitu kitakaa sawa. Hata kama ulikuwa na mambo yako, ulikuwa na stress zako zinakusumbua, kwangu mimi hapa zote nitazitoa.
Yeah, ndio maana nipo hapa.
Unajua bibi, kuna kipindi nilikuwa naangalia hapo. Sema hichi kipindi sasa, huwaga naangalia kila siku. Sema jana ulipokuja nikasema a hapana. Siwezi hichi kipindi nikakiangalia kwa sababu leo huu muda ambao natumiaga kuangalia kipindi leo nitatumia na bei wangu. Ndio maana umeona leo nimeamka asubuhi asubuhi kuangalia kile kipindi kwa sababu huwa kinarudiwa asubuhi.
Unajua nini? Fanya ufanyavyo, rudi shule. Achana na makundi ya mtaani. Makundi ya mtaani ni mabaya sana. Unaelewa?
Sikia blaza, Wewe umekuja katika ile nyumba yetu, unijui sikujui. Tumejuana pale pale. Wewe umekuja ndo tumejuana. Yaani leo hii wewe ndo unajifanya unanijua sana kunishauri mimi kuhusu masuala ya shule.
Mdogo wangu, achana mimi kukujua sana. Mimi najua madhara ya kuacha kusoma na najua madhara ya bangi vizuri. Si unaelewa?
Sikia, nisikilize. Wewe fanya mambo yako. Upo pale, fanya kazi zako, uendeshe maisha yako. Achana kuhusu mimi. Mimi wewe sio mzazi wangu, umeona? Unijui, tumejuana tu pale. Kwa hiyo brother, hebu fanya mambo yako kwanza. Yaani usiumize kichwa kuhusu mimi. Achana na hizo mada. Yaani kama umeniita kwa mada hizo, achana nazo kabisa.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Tuongee mada zingine. Kama una mada za pesa, tuongee, lakini sio mada za shule.
Ila hii ni faida yako, sio faida yangu mzee. Mdogo wangu, mimi nakwambia, mimi najua shida ya iliyokuja mbele ya maisha. Na najua unachokitaka iko leo hii unakiona kama ni kizuri, ila baadaye kinaumiza mdogo wangu. Elimu ndio kila kitu. Unaelewa? Hizo bangi unazozikimbilia hata baadaye zipo. Unaelewa? Haya mambo yote unayotaka wewe hata baadaye yapo. Ile elimu mzee ikishapita imepita, hairudi nyuma mzee. Kaa fikiria. Nakwambia ukweli. Halafu kingine, mheshimu bi mkubwa mzee.
Sasa hapa nina njaa.
Kwa hiyo
Unajua sijanywa hata chai. Nilisubiri wewe uamke tuone tunafanyaje. Kwa kama utaandaa wewe breakfast au ni mimi nikuandalie?
weka angalia kipindi chako hicho ambacho jana hukutazama. Hiyo breakfast naenda kukuandalia mimi.
Lakini mai jana ulichoka unajua maana so.
Ndo kazi za watoto wa kike hizo.
Kweli? Basi sawa mai, wewe nenda kaniandalia alafu.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Wewe katika masuala yako ya elimu umefika wapi?
Kwani nishakwambia mzee? Mimi nishafeli shule. Umeelewa? Baada ya kufeli shule, hapa nilipo tena siwezi kurudia shule. Ila kama ningekuwa navuta bangi, nilikuwa na uwezo wa kurudia tena kuvuta, ila sio kurudia shule mzee. Sijui umenielewa?
Kama nilivyokuambia mimi huwaga sijage maneno. Na kama umechoka kuongea na mimi, basi brother naomba uende njia nyeupe.
Basi poa, ila mimi nishakwambia mimi naenda. Haya basi poa.
Baridi brother, wewe jichenge. Shule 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 shule.
Poa poa.
Shule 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 imefanyaje? Na brother siku hizi hapa.
Mume wangu pale kazini ba.
Nashukuru sana. Habari za hapo?
Hapa salama, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Unaendeleaje?
Ah, tupo
Mtoto wa jambo?
watoto wazima na wazee wako huko chumbani mwao, sio wamelala sasa hivi, sio wanajisomea somea.
Ndio. Sawa kabisa, ameshakula?
Wameshakula. Alafu kingine baba Naima.
Ndio.
Naima leo kachelewa kurudi. Huyo kipenzi chako. Mwenzake karudi saa 8, yeye karudi saa 11. Si unanielewa? Huyo kipenzi chako huyo.
Ulivyoongea naye amesema alikuwa wapi?
Kasema katoka kumsindikiza rafiki yake anaitwa Sandra, sio alikuwa anaumwa, kwa hiyo ndio kampeleka mpaka nyumbani kwao. Labda nimuite.
Yaani msindikize rafiki yake arudi saa 11?
Ndio.
Hebu muite aje.
Naima. Haya, haraka sana babako anakuita kashafika.
Marahaba, hujambo? Marahaba, hujambo? Leo umechelewa kurudi, ulikuwa wapi? Naima.
Nabeba.
Nimepewa mashtaka kwamba wewe umechelewa kurudi, ulikuwa wapi?
Nilimsindikiza rafiki yangu kwao, alikuwa anajisikia vibaya.
Rafiki yako msindikize urudi nyumbani saa 11. Umeanza mambo ya kipumbavu. Unataka kunijua upande wangu wa pili? Nimeanza kuwabembeleza sana eh. Nimeanza kuwaonyesha upendo, sasa mnaanza kuvimba vichwa na nyinyi mnajiona mmekuwa.
Baba,
Humu ndani mimi ndo baba.
nisamehe, sirudi tena.
Yaani mimi humu ndani hatuwezi kuishi kama kambale, mama ndevu, baba ndevu, watoto ndevu. Humu ndani mimi ndo baba. Unarudi nyumbani saa 11. Wewe ni mwanafunzi unarudi nyumbani saa 11.
Nisamehe.
Mbona mwenzako kawahi kurudi?
Mwenzake saa 8 tu kasharudi mapema.
Nisamehe baba, sirudi tena.
Upande wangu wa pili mimi sio binadamu kabisa. Nitakuja nitawabadilikia humu ndani mpaka unarudi nyumbani saa 11. Wewe saa 11.
Mpige wewe. Rudi hapa, nakimbia nini?
Hebu njoo hapa.
Nakimbia nini?
Rudi hapa, kaa hapa. Kwa nini umeanza mambo ya kipumbavu haya? Kasema hivi, ili jambo liwe mwisho leo. Sijui ulienda kwa rafiki yako, sijui rafiki yako alikuwa anaumwa, sijui nini. Peleka kwa walimu, iwe mwisho leo, isijirudie tena. Nikija nikasikia tena umechelewa kurudi hapa. Ninaporudi kazini nimechoka, sitaki kusikia mambo ya kipumbavu hapa nyumbani. Umesikia? Siniharibie siku mimi, nataka nilale nipumzike, mnaniharibia. Nitakuja
Mpige wewe.
Mama Naima, humu ndani humu unaona mnataka amani ipotee hapa.
Be mume wangu. Ndio.
Naomba kae na hao watoto uwaonye, kwa sababu sitaki matatizo.
Ndio. Nimekuelewa.
Watatuletea mimba hapa.
Nimekuelewa mume wangu.
Kitakachotokea hapa aibu mtaani. Alafu mimi aibu sitokubaliana nayo.
Kidole na jicho basi mume wangu.
Mimi naongea, mtu ananiambia kidole na jicho.
Basi amani baba.
Kaka za hapa.
Nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mimi naendelea vizuri. Vipi kutoka hapo?
Ah, huko nitokako kaka ni matatizo tu.
Nini shida?
Mpwa wako.
Kafanyaje?
Yaani Pembe kaka sasa hivi hasikii.
Aha.
Pembe hataki kwenda shule.
Ndio dada.
Pembe kaka hashikiki, hakamatiki.
Ndio.
Shuleni Pembe haendi.
Ndio.
Hapa juzi kati hapa ameletwa nyumbani hoi bin taabani.
Ndio dada. Alikuwa anaumwa?
Alikuwa haumwi kaka.
Ndio.
Amekutwa kwenye vibanda vya nani hivyo vya mateja hao vya kuvuta bangi. Unaona?
Ndio.
Sasa nikamuuliza yule amleta, akasema nimemwokota hapo nje kwenye kiduka. Nikamwambia sawa. Kuja kumwamsha Pembe, kuamka haamki. Ukimuuliza nini tatizo, Pembe haongei. Alivyotoa pumzi, nikamsikia harufu ya bangi kutoka kwenye kinywa chake.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia Pembe, sasa hivi unafikia hatua ya kuvuta bangi. Umeniambia unahitaji pesa ya mtihani. Nikakwambia sina. Nenda kamwambie mwalimu nikipata nitakupa kesho ukafanye mtihani. Lakini nikajua umeenda shule, kumbe umerudi ndani, umevua nguo, umetupa begi, umeenda kwenye vijiwe vya nini? Vya kiuni. Akaambia umeniona mama, mimi navutaga bangi. Maneno kibao mtoto yanamtoka. Nikampiga, kweli nimemwadhibu. Katika ile kumwadhibu, Pembe kainuka kanisukuma kwenye kochi. Namwambia Pembe, unafikia hatua kunisukuma mimi mama yako? Nimekubeba tumboni miezi 9. Leo hii nafikia hatua kunisukuma. Ah, anaenda anatupa mikono akaingia chumbani kwake.
Oh, tunapata wapi dawa nangu na siku ya tatu sasa hivi nina roto kinyama ni sijagusa dawa rafiki yangu.
Wasikia mwanangu. Ni mwenyewe na rosto hatari yani. Toka juzi kati hapa mshikaji na msaka afu haonekani.
Alafu sikia kwanza mwanangu. Hivi Manyelo wangu yuko wapi sasa hivi? Manyelo wangu ana kazi yangu ule mwanangu.
Eh.
Eh, ana mali yangu ule.
Alafu unajua toka siku ile kazima mdogo Pembe kule maskani, toka siku ile hatujamuona kabisa, sikapotelea hapa.
Oh, kwa sasa nafanyaje sasa? Kwanza mimi ana mali yangu afu mimi dasa sijagusa dawa na wiki sasa hivi sijui wiki sijui siku. Kwa nini nafanyaje sasa?
Yaani bora hata mimi, yaani bora hata si tungekuuliza wewe. Si wenyewe hatuelewi.
Da.
Sawa dada yangu. Mimi naweza nikasema dada yangu, hayo maswala yameshaisha. Hilo swala la Pembe niachie mimi. Mimi kabla sijaenda mazoezini nitaenda kumtafuta yeye huyo Pembe. Pia nitapomkosa leo, kesho naye siku nitajitahidi kumtafuta, na pia kule mazoezini Nitaenda kuwashirikisha wenzangu, tutamtafuta, tutampata na shule tutampeleka. Nitampeleka mimi mwenye shule.
Yote ni kwa sababu babake amefariki. Unakuta mzazi mmoja analea mtoto. Unaona?
Ndio.
Laiti angekuwepo shemeji yako, nadhani hayo yote yasingetokea.
Ndio.
So unamjua jinsi alivyokuwa mkali.
Sawa, inawezekana ukawa ukali, lakini huwa jinsi ilivyo sasa hivi utandawazi wenyewe ndio ulivyo. Unaweza ukawa mkali nyumbani, anakusubiri ukitoka, yeye akienda anafanya mambo yake. Kwa hiyo ukali kwa unafanya tu nyumbani. Huko anapoenda hujui kwamba anaenda kufanya nini, au anapotoka anaaga kwamba aenda shule, kumbe aenda kwenye vijiwe vya bangi. Kwa hiyo hujui kwamba ameharibikiwa wapi. Kwa hiyo mimi cha kufanya nitajitahidi, nitamtafuta na nitamweka sawa.
Kaka hapa na siku ya tatu sijamuona nyumbani.
Ndio.
Pembe anakolala sipajui. Nimeuliza wanafunzi wenzie, wakanijibu jana alikwenda shule.
Ndio.
Ila hizi siku nyingine hajulikani anakopitia. Sasa sielewi ndio huko kwenye vijiwe vya bangi, mimi sijui kaka. Na kule nyumbani kwangu nilivyotoka, ile nyumba nimeamua kupangisha kaka.
Ndio. Je, ulipopangisha ina maana Pembe atakuja kukaa wapi kama mpangisha vyumba vyote?
Mimi ndo nimerudi hapa kwako. Wewe ndo utajua utanisaidia vipi pamoja na mwanangu. Kwa sababu mimi na wewe tuko wawili tu, ndugu wawili tumeachwa na wazazi wetu. Sasa kaka, na wewe ukiniuliza Pembe ataenda kuishi wapi, mimi hapo sijui. Msaada wangu mkubwa ni kwako wewe. Ndio maana nimetoka kwangu, nimepangisha ile nyumba yote, nimekuja hapa kwako, sina pa kukimbilia kakaangu. Wewe ndo utajua pa kumpata Pembe, kwenye vijiwe vya bangi, kwenye vijiwe vya gongo, wewe ndo utajua pa kumpata. Mzigo huu nakuachia wewe sasa hivi.
Au tushauriane sasa hapa eh? Tusikae kae hivi kama wewe na unajua zile. Alafu sehemu yetu tulokaa hizi hatari hatari, tunafanyaje sasa?
Sikia sasa nikupangilie mdogo wangu hapa. Hapa nataka tuishi kimazingira au vipi? Tupate kitu. Sio? Hapa mtaani mimi nazijua rodi zote hizi.
Au sio?
Mimi kuna mshikaji fulani mimi nitamuingilia kimazingira zingira ili kusudi atufanye atupoze wadogo zote tuishi au vipi?
Fanya hivyo sasa wanangu.
Baridi baridi wanangu.
Yaani tunavyozidi kuongea muda unazidi kwenda hapo wenyewe.
Hiyo imeisha.
Dadangu, ondoa shaka, kwanza karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwako.
Ndio.
Nyumba yangu ndo nyumba yako.
Ndio.
Kwangu mimi ndo kwako wewe.
Ndio kaka.
Hilo swala la Pembe mimi nitalifanyia kazi na nitamtafuta.
Ndio.
Kwa sababu kama vijue vyote mimi navijua. Nitaenda kumtafuta dadangu na mambo mengine yataendelea. Kama shule atakwenda.
Mimi nitashukuru kaka. Ila jambo moja.
Ndio.
Maana nimefika naona kumepoa, wifi yuko wapi?
Wifi yako kasafiri mara moja.
Ah, kaenda kwa Mtwara.
Kaenda kwa Mtwara.
Aha. Lakini sasa mimi kukaa hapa sio labda wanadamu wataanza kuleta huyu anakuja wifi yake hayupo. Si unajua tena?
Hapana, kwa sababu wewe pia watu wengi wanakujua kwamba wewe mimi ni kaka yako. Na nilishatambulisha kwamba dadangu yupo, mimi anaweza akaja hapa. Kwa hiyo ni vizuri ukifika hapa hata majirani pia nitawaelekeza kwamba dadangu kafika.
Sawa.
Kwa hiyo ondoa shaka.
Wewe hujaenda shule? We Naima. Naima. Wewe mbona hujaenda shule?
Najisikia vibaya, mwili wangu una nguvu kabisa.
Unajisikia vibaya, mbona hujaniambia?
Jamani.
Kama nisingekuja humu ndani kufanya usafi, ningejuaje?
Ningekufuata chumbani kwako ningekueleza.
Wewe mtoto wewe. Saa ngapi ungenifuata?
Muda wote huo ningekurupuka hapa ningekufuata.
Aya, nenda bafuni ukaoge, uende sebuleni ukapigwe na upepo. Si unajisikia vibaya? Si unajisikia uchovu? Nenda ukaoge bafuni huko. Utoke bafuni ukapumzike kule sebuleni kule ukapigwe na upepo usubirie chai.
Wifi karibu.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani.
Nashukuru wifi yangu.
Hapa ni kwenu, kwa kaka yako. Wewe usijali kabisa, jisikie kama upo nyumbani. Usijali.
Asante wifi yangu kipenzi. Mimi nimefika. Najua hapa ni nyumbani kwetu kwa kakaangu. Nimefika, wala hata usijali.
Naona.
Utanichoka mwenyewe.
Uko karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani hata usijali.
Nashukuru wifi yangu.
Karibu sana.
Asante.
Sie tupo.
Asante za safari.
Ndio, kwema, nimeenda kusalimia kule.
Kwema lakini
Wala hamna shida yoyote. Nilienda tu kusalimia mara moja basi nimerudi.
Nimeambiwa kwamba ulikuja. Kwa hiyo wewe karibu, jisikie upo nyumbani, hata usiwe na wasiwasi.
Kama unasema najisikia uchovu, mwili hauna nguvu, nenda bafuni ukaoge. Ukimaliza kuoga nenda sebuleni ukakae kupunga upepo kwanza. Nije nikupe chai. Maji yako uko chooni.
Oh baby. Naona unaangalia movie. Leo naangalia TV. Nashangaa
Unashangaa nini sasa?
kwa sababu sijawahi kukuzoea kabisa wewe ukitoka nje hapa kuangalia movie. Nishazoea tu wewe unashinda ndani, unakaa ndani. Ukitoka nje labda unatoka kwenda kupika, alafu unarudi tena ndani. Leo hii unaangalia kipindi.
Mpaka naangalia kimenivutia pia.
Ila ni sawa. Huenda labda nimekufanyaje, nimekuambukiza. Kwa sababu unajua mimi napenda sana kufuatilia kipindi. Lakini baby, unajua mimi nimetoka kule, nimekuja hapa kwa sababu nimejiandaa, kuna sehemu nataka niende. Kuna appointment ya business ambayo nimepokea sasa hivi. Kwa hiyo inabidi nikaonane na yule mtu ambaye mfanya biashara. Sitochelewa kurudi lakini. Mshaanza na wewe sasa. Nini sasa?
Kule nimepangisha yote. Nikasema nije hapa kwa kaka nijishikize ili tufuatilie swala la nani la mwanangu Pembe. Itakapokaa sawa.
Basi hamna shida, we karibu.
Na
Tajisikia kabisa kama upo nyumbani, sie tupo.
ndio.
Tumesharudi tena.
Shangazi yangu amekuwa.
Kakuwa kweli.
Njoo shangazi.
Nenda kwa anti.
Njoo. Njoo mwanangu, njoo.
Nenda. Nenda.
Njoo shangazi Chukua simu shangazi.
Nenda. Nenda. Aka. Ndio kwanza anapiga kelele.
Mimi ndio shangazi yako.
Eti yule ndo anti.
Umesikia? Mimi ndio shangazi yako.
Unaona anti?
Sawa Kaka naye kaenda wapi tena?
Kaka ametoka kidogo.
Naye kala kama kala miguu ya kuku.
Atarudi. Atarudi.
Hatulize mmoja
Amesema ngoja aende kijiweni kidogo.
kwenye mambo ya
Atarudi.
kazi ipo. Angalia siku usije ukafumuliwa wewe huku ndani.
We nakuwa makini sana.
Ma ukimuuzi yule mimi namjua utapata mingumi.
Ndio, mtu mwenyewe anajifunza majimu yale. We, nakuaga makini sana.
Mimi mwenyewe namuogopa muda mwingine, ila ndo hivyo nishamzoea ni kakaangu.
Haya wifi. Jamii nani mara moja.
Sawa wifi. Mimi niko na cheki cheki movie hapa.
Alafu unajua tangu juzi yani unajua baby, unaona yani unaona sasa hivi kidogo at least uso wako sasa ushaanza kuwa na nuru. Sio kama ulivyokuja juzi. Ai, sio ulikuwa unatisha.
Mimi tena nilikuwa natisha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi
Kidogo kidogo sasa hivi unakuwa uko fresh. Ila tu Unajua hapa ni kama kwako. Hapa ni kama nyumbani kwenu. Kuwa comfortable. Yaani jiachie, mbona unajibana bana wakati ni kwako hapa? Eh? Alafu nimekumbuka, unajua leo hujanisalimia. Naomba unisalimie. Nini sasa?
Wewe tena.
Hii ushaanza nayo kulinga, naomba unisalimie. Sasa mambo si ndio ilikuwa hivi sasa. Yaani ungekuwa ushanisalimia kitambo hata nilikuwa sina haja hata kukukumbusha. Unataka nikukumbushe wajibu wako? Wewe unajua mimi napenda nini?
Tatizo umri unaenda.
Umri gani? Vitu ambavyo wewe umeviweka, nimekwambia hivi, ukiwa kwangu ulikuja hapa ili mradi urefresh mind, kutoa vitu vyako ambavyo viko kichwani. Sasa maybe ukiwa na mimi, naomba vitu vyote vya pembeni, naomba vitoe vyote. Yaani akili yako ielekezee hapa tulipo. Sawa.
Wewe Naima, haya amka upate chai kidogo. Amka basi mwanangu, upate chai kidogo. Kunywa kidogo. Kunywa basi kidogo. Mbona unasikilizia vipi? Kunywa saa kidogo tu kunywa.
Yaani mwanangu unajua mpaka sasa hivi una siku ya 4 mwanangu nyumbani kwako hujarudi. Yaani toka tulipomaliza pepa kabisa nyumbani kwako hujakanyaga. Sasa sijajua hata kama bimbo mwenyewe kwako umemuona gani. Da.
Yaani mwanangu, kuhusu hilo swala ninavyoliongelea, moyo wangu unazidi sana kuniuma mwanangu. Mimi nishazoea maisha haya ya amani tu. Kule bi mkubwa jau, bi mkubwa mieyusho. Unajua, yaani toka nimekaa hapa amani tu mwanangu. Afu leo unakuja unaniingizia hizo mada, hizo mada achana nazo mwanangu.
Hamna, sio kama hivyo baba wangu akutimua, hamna. Ila unajua sometimes usela ukizidi sana unaharibu, afu yule mwenyewe bi mkubwa. Yaani hata kama kukele vipi ndio mama wako sasa utafanya nini? Au mwenyewe toto la mbwa.
Vipi tena? Wewe mtoto wewe, nakwambia leo utajua mbivu na mbichi siku ya leo, mtoto mkubwa wewe. Toka au ingia ndani kwako chumbani kwako mpango tuende kwa daktari pale hospitali pale masaa 24 pale. Uko kutapika kwako leo ndio kutakuwa mwisho leo nakwambia. Pumbavu wewe. Toka chooni, nenda ndani chumbani kabadilisha nguo tuende kwa daktari kule. Itajulikana huko huko. Ndani haraka sana. Unakumbuka baba yenu alivyowaambia?
Mazingira mengine ya mwanangu taarifa muhimu. Na bi mkubwa wako aweza akakuchukia la akakufanya nini mwanangu? Unaambia tupo kwa fulani. Imani tuwajue upo sehemu fulani. Au labda unatafuta mbona fresh mwanangu?
Sasa mwanangu, unajua ni time moja nikikaa hivi nikifikiria maneno yako naona kama unanikataa hivi yani.
Ah, siwezi kukataa babu, kukataa je, tumetoka mbali ujue. Toka enzi zile babu, nakumbuka mdogo kipindi kile, ah, simalizii nitaiga.
Ah, mwanangu na mambo yako yale.
Ah.
Sema baridi mwanangu, mimi hilo swala nitalifanyia kazi. Sema kwa kama hivi mwanangu usipende kuliongelea ongelea jau mwanangu, achana nalo.
Naelewa si mtoto nje ya ndoa. Wajiba toto la mbwa.
Nani? Mama.
Tutajua nini kama na malaria au na nini. Naima. Wewe Naima. Haya, jiandae twende hospitalini hapo. Haya. Basi toka twende. Toka twende haraka hapo hospitalini tukaangalie. Wakupime kama na malaria ndio tutajua.
Nikirudi nitafanya kazi.
Yenyewe.
Ah, mwanangu. Sema baridi mwanangu, eh?
Alafu unajua kuna nyimbo mpya mwanangu nilikuwa nataka kwenda kuitoa inaitwa Sichoki hiyo. Sema nilitoa kidogo lakini bado kuna vipengele vya mixing na vijakaa fresh. Si unajua sina manager nda ado ado.
Sasa nilitoka nitoke kule kwa bi mkubwa nimekuja hapa, nimeona hata cutting zako juu huko, yani nywele umezilaza fulani, yani kisanii yani mwanangu. Ah, sasa sikia yani. Tusizunguke mbali mwanangu. Wewe si unaimba mwanangu? Nipe freestyle hapo yani. Freestyle kidogo yani, si unajua nikusikiliza. Unajua mimi alwata.
Kweli bwana, usije ukanicheka mwanangu na sauti ya Jaiva ujue.
Wewe twende mwanangu. Ah, wewe twende, mimi siwezi nikakucheka mwanangu.
Baridi.
Aha.
Mama. Mama. Naima. Naima. Mama. Nenda. Hapo.
Kidogo yani, si unajua
Kweli sije kanumbua mama na wengine na sauti ya Jaiva hapo.
wewe twende mwanangu, mimi si ndo alwata ni. Wewe twende mwanangu.
Baridi. Kwanza mapenzi yashakuwaga bara, kila niliyempenda naye akanikata, kaniacha na makovu tena kubwa jeraha, na lililonitesa mpaka nikakosa raha. Pili mapenzi hayanaga huruma, na yakijenga chuki katwa yarudi nyuma. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele, na ukipendwa vigeregere, tena piga kelele. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele, na ukipendwa vigeregere, tena piga kelele. Na sichoki kupenda tena, nipo siku nitampata, atakayenipenda na sitoshi kwa mashaka, na nitakurara na kila upande nitapita, na ili mradi wajue kama kweli nimempata. Ona, na sichoki kupenda tena, nipo siku nitampata, atakayenipenda na sitoshi kwa mashaka, na nitakurara na kila upande nitapita, na ili mradi wajue kama kweli nimempata. Oya, ona, ona, na, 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 ona, ona.
Oa, mwanangu umeua.
Unaniumiza.
Oa, hiyo ina kitu.
Da.
Hiyo ina kitu mwanangu. Sema unajua nini? Sikia, fanya mazingira mwanangu tuingie studio. Oa, hiyo ngoma kali. Hapo meja ingi ndani mwanangu. Yaani unano oa.
Hey.
Oa mwanangu.
Meja tena.
Mwanangu saka.
Meja.
Mwanangu umeua. Baridi mwanangu, sema.
Da. Ndio hivyo.
Hawapo, hajapika, mimi njaa mpaka inaniuma. Nimetoka shule, nimechoka. Ni kama nini? Si ameenda wapi? Watu wenyewe wanapenda kutembea kama nini? Ila Naima alikuwa anaumwa, naye sijui kaenda wapi. Zurura tu. Mzee ananiuma, nimerudi shule hapa. Ila Naima naye alikuwa anaumwa. Alikuwa anadanganya ili asiende shule. Njaa inaniuma hapa. Ngoja niwasubirie tu. Afanyaje sasa?
Oa, oa fanya mazingira twende tukairekodi hiyo mwanangu.
Da, mchawi ndio hivyo meneja babu. Kwa hiyo tunaenda ado ado hivyo.
Sikia, meneja watu wanaanzaga mdogo mdogo.
Unafiki huo.
Sikia mwanangu, mwanangu, oa hiyo ina kitu sana hiyo. Alafu ina ujumbe mzito, yani ujumbe mzito sana mwanangu.
Da.
Sasa hapo sikia, hapo itabidi ufanye mazingira hiyo kazi hiyo mwanangu, hiyo ukairekodi.
Hiyo kazi unataka ukaitoe.
Da, nakubali.
Sema mimi nitakufanyia mazingira, maana kuna jamaa fulani ana kistudio chake pale juu anaitwa David Misifa.
Eh.
Oa, yule mwanangu sana yule. Mimi nitakufanyia mazingira mwanangu, tutaingizana kule. Oa, una kitu hiyo lazima tuuze hiyo mwanangu.
Da, kweli.
Oa. Yaani mule mule mwanangu. Oa mwanangu, da tuachane tuache masiara ni hapa tumeongea lakini unajua mambo.
Oh, wifi.
Za asubuhi.
Salamu wifi yangu, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema, namshukuru Mungu kumekucha, sio?
Kumekucha.
Sawa. Haya, wapi mbona na mikoba mwenzangu?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Ehe.
Nipigia simu hapa niende mara moja.
Sawa, lakini naomba kidogo tuongee kama utajali. Haya, wifi, kwa hiyo umesema unatoka.
Ndo natoka hivyo.
Waelekea wapi?
Kuna sehemu nimeitwa mara moja, nimepigiwa simu kuna shida mara moja, ndio maana nimetoka ghafla.
Kaka anajua.
Hata sijamwambia.
Sasa mimi nimeamka wifi, nimeingia bafuni, nimekoga na kuja hapa mezani nikajua nitakuta chai tayari ishaandaliwa. Nakuta empty, meza nyeupe kama hivi inanitizama. Kulikoni?
Yangu.
Kuta kweupe meza tu inanitizama na vitambaa. Kweli wifi?
Mimi nimepigiwa simu ya dharura, ndio maana nikasema ngoja niondoke kwa sababu wifi yangu ni mtu mzima, anajua hiki ni kipi, kile ni kipi. Anaweza akaingia jikoni akapika. Vitu vyote vipo jikoni, uko unaviona.
Wifi unanikosea. Jiko nimeliona, sio kwamba sijaliona wifi yangu. Ila wewe ndo kuniandalia mimi chai. Mimi hapa sijaja kupika, sio kijakazi wako. Sijaja sijui kufanya usafi humu ndani wala kuja kufanya kazi zozote, hata nje kufagia. Hiyo sahau wifi yangu. Siwezi. Mimi ninachohitaji ni chai, sina jambo lingine.
Mimi jikoni siingii.
Wifi, mimi hapa nimefika ndio ni kwangu. Ninachohitaji chai. Uwezi ukaniambia eti nitoke chumbani nije mimi niingie jikoni kwenda kupika chai. Never. Hiyo sahau katika maisha yako. Wewe hapa ni muolewaji tu. Kwetu hapa kwa kakaangu. Nahitaji chai.
Wewe nenda jikoni kapike chai, kama hauwezi acha baki na njaa, kwa sababu sijaolewa na 10, nimeolewa na mmoja. Upo? Nimeolewa na mmoja, sijaolewa na 12 mie.
Utajua mwenyewe, lakini wewe ni wifi yangu, mke wa kakaangu. Wenyewe tumezaliwa hao wawili tu, bibi upo nyonyo. Sawa, nahitaji chai. So unanibania poa, jiko unaliona, nenda kapike mwenyewe.
Ndio, jikoni nani aingie jikoni?
We vipi? Nenda kaniandalie chai mimi. Usio kanitibua.
Siingii jikoni.
Usije kanitibua, niandalie chai.
Siingii jikoni.
Wewe afu sasa hivi sikiliza, sikiliza wifi.
Kwanza naona unanichelewesha. Nishapigiwa simu huko kuna dharura.
Sikiza wifi nikwambie, nilikuwa nakuchukulia maiwi, lakini sasa hivi nakuona mtu wa kawaida tu kama Piritoni huko hapa kwenye kiga.
Nikuchukulie poa, nisikuchukulie poa, utajua mwenyewe. Jiko unaliona na unalijua. Na umeliona pale jiko liko vizuri, kila kitu kiko pale. Mimi usinisumbue.
I'm feeling dizzy, my baby. I go die for you. Are you ready to die for me? And I'm losing appetite unconsciously. Your body carries some food for me. Oh baby, oh nana. Maana sio kwa uzuri huu viwete wanatembea, wekukutembe unatetea, majabu najionea.
Nakwambia. Karibu.
Sio kwa mavazi hayo.
Asante kukosea shoga yangu.
Asante mwaya. Maana hapa na ubuyu hatari.
Shoga yangu, harakati za maisha, tunajua tena mishemishe.
Nimekuja kule nimekukosa hapa nina ubuyu hatari.
Tupo kule nimetoka tu, tunajua mtihani.
Ehe.
Ikanifanya kule nitoke nije huku kwa muda.
Nikajua kuzurura.
Sio kuzurura bwana, harakati za maisha. Tunajua tena. Mtaji wa maskini miguu yake.
Pole.
Asante, tupo. Vipi familia?
Ah, wajambo kabisa.
Mwanangu, shemeji yangu, karibu.
Hajambo. Wote wazima, japo tu ni mitihani basi.
Eti ya kawaida hiyo, tumeumbiwa wanadamu. Lete kai.
We acha tu, wifi yangu sikaja nyumbani. Kaja nyumbani nakwambia, anasema anakaa hapo, kaja kwa matatizo, mwanae haonekani siku tatu. Kwa hiyo amekuja hapo kakake amsaidie kuhusu mwanae. Tari.
Kizazi chake mwenyewe kinamshinda.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio umepokea zigo hilo.
Nakwambia, kwani nilikuwa najua, nimekuja tu nimemkuta kaka yake hata hajaniambia.
Aha. Ulikuwa haupo.
Ndiyo, nilikuwa mkoani nimesafiri. Kaja nyumbani na nyumba kapangisha vyumba vyote.
Yule mzima kweli.
Yaani nakwambia kapangisha vyumba vyote, hakuna hata chumba hicho kimoja kiacha. Anasema amekuja hapo ndo anakaa hapo, nakwambia hataki hata kuelewa.
Kaja kwenye nyumba ya ukoo.
Ndiyo. Nimemuuliza akaniambia dadangu atakuwa na sisi siku mbili tatu hapa.
Siku mbili tatu mtu kapangisha nyumba, siku mbili tatu.
Ndiyo.
Nyumba nzima kaka wapangaji siku mbili tatu ipo nyumbani kwako. Wewe hiyo na kuingia akilini kweli hilo zigo lako shoga yangu. So wa kuondoka leo wala kesho. Yaani huyo unaye. Kwa hiyo komaa shoga yangu, unaamua nini sasa? Watu wamevurugwa.
Kwanza anajitawala hatari. Yaani ananiambia eti kila kitu nimfanyie mimi. Hapa nimetoka tu tumegombana hapo asubuhi. Ananiambia unaenda wapi hata chai hujaniandalia. Kaanza kunisema hatari. Nikamwambia wewe bwana, mimi naondoka. Kama hujui jiko acha, kufa na njaa.
Sasa wewe dawa yake ndogo shoga yangu, wala hata sikuumize kichwa. Tena asikuumize kichwa, kwani Malika mmeendana, si ni mtu mzima?
Wewe acha. Ni mtu mzima, nataka tu mimi nimvunjie heshima.
Yaani asikuumize kichwa, tena asikuumize kichwa. Hata asikupe stress, dawa yake ndogo. Unafeli wapi shoga yangu? Unafeli wapi? Wewe naye kujua mimi wa kukushinda yule kidudu mtu mmoja. Komaa, kaza, la sivyo ndio itakushinda, utamwachia yeye abaki mtu na dada yake, wewe utaondoka nyumbani kwenu.
Kwa hiyo anataka aolewe.
Kaza.
Ese. Vipi mwanangu Devi? Harakati vipi? Oa mwanangu, leo nimekuletea msanii na mwanangu hapa anataka apige ngoma yake. Kwa hiyo nitaka yani kwa naomba umsikilize. Umeona? Yaani kama vipi mtafutie biti lolote hapo, kama vipi atembee nalo yani umsikilize.
Anaimba
Anaimba, vyombo vimo, sio kina Meja Kunta.
Ah, singeli.
Mambo yao ya kulialia singeli singeli.
Ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini, napokupa kidogo kituze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze.
Vitu vingi.
Acheni.
Kwanza mapenzi yashakuwaga balaa, kila niliyempenda naye akanikataa, kaniacha na makovu tena kubwa jeraha, na lililonitesa mpaka nikakosa raha. Pili mapenzi hayana huruma, na yakijenga chuki katwa yarudi nyuma, na kwanza daima mbele tena.
Fresh mwanangu, da bwana kweli.
Afu anatembea mule mule yani mwanangu kama la kwake.
Kama nimtengenezea yeye au sio?
Sema mwanangu. Mwanangu itabidi urekodi ngoma. Au unasemaje?
Hakika mwanangu.
Ngoma ndio hiyo.
Ngoma ndo hiyo mwanangu, anataka rekodi ili mali tukauze mbele. Si unajua tena mambo mdogo mdogo.
Baridi haina shida. Mazingira yangu si mpangilia.
Mazingira tutaongea mwanangu, si mwanangu. Tutaongea mambo madogo hayo.
Au sio?
Mambo madogo sana.
Oh, bidi ndio ile umeelewa, si ndio?
Nimeelewa mwanangu lenyewe hilo.
Baridi. Baridi.
Ama utashindikana.
Kwa phone hiyo.
Miongozo kijana, tembea na wao, usiniangushe bana, usiniangushe bana ndugu yangu.
Udede.
Ese.
Yeah. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.
Karibu.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.
Karibu.
Umekufa kwako,
Asante. Karibu.
Usiniangushe, usiniangushe mwanangu.
Siwaze hapa nakusimamisha kwa nini?
Baridi.
Tayari?
Tayari mwana.
Poa. Nasikia.
Ajana simetoka kudate. Asakala hey hey. Kwanza mapenzi yashakuwaga bara, kila niliyempenda naye akanikata, kaniacha na makovu tena kubwa jeraha, na lililonitesa mpaka nkakosa raha. Pili mapenzi hayanaga huruma, na yakijenga chuki katwa yarudi nyuma. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele, na ukipendwa vigeregere, tena piga kelele. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele, na ukipendwa vigeregere, tena piga kelele. Na sichoki kupenda tena, na ipo siku nitampata. Na sichoki.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja tusikize kwanza hapa na nini. Tusikize kwanza vocal hizi.
Sikilize chuma hicho.
Tusikize kwanza vocal inafanya vipi? Umeingia sawa na beat au umetoka mwanangu? Kwa tusikize vocal.
Ayana simetoka kudate. Asakala hey hey.
Ko fresh mwanangu hivyo huko. Sasa
Simetoka kudate. Asakala hey hey.
Sikilize mistari hapo.
Kwanza mapenzi yashakuwaga bara, kila niliyempenda naye akanikata, kaniacha na makovu tena kubwa jeraha, na lililonitesa mpaka nkakosa raha. Pili mapenzi hayanaga huruma, na yakijenga chuki katwa yarudi nyuma. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele, na ukipendwa vigelegele, tena piga kelele. Na lililonitesa mpaka nkakosa raha. Pili mapenzi hayanaga huruma, na yakijenga chuki katwa yarudi nyuma. Na kwanza daima mbele, tena mbele kwa mbele.
Naona umerudi.
Nimerudi.
Nyumbani anaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Safari imeendelea vizuri.
Ndio.
Mpaka tumefika hapa tunashukuru Mungu.
Sawa. Na niache wazima kabisa huko.
Wazima. Hawajambo kabisa.
Haya, nashukuru na hapa umekuja kuna ugeni. Hiyo ni yule dadangu ambaye nilikwambiaga kwamba anaishi. Kwa hiyo tupo nayo hapa. Japokuwa wewe ulikuwa umeondoka kutokana na matatizo aliyokuwa nayo dadangu kule, ikabidi aje hapa nyumbani. Wao cha usumbufu njoo hapa eh? Njoo cha usumbufu.
Yaani usumbufu hatari.
Haya.
Hajaacha hata utundu.
Ndio. Na bora mwanao utundu wake.
Unaona? Muone. Hataki.
Nenda kwa mama, nenda kwa mama.
Njoo.
Nenda kwa mama.
Njoo basi. Joto, joto, joto.
Sasa mama, hapa kuna ugeni umekuja. Hiyo ni yule dadangu ambaye nilikwambiaga kwamba tupo katika wawili.
Nipo na dadangu, dadangu huyo ndo mkubwa. Kwa hiyo tupo naye hapa kutokana nyumbani kule kuna matatizo kwa nyumba yake, ikabidi tuje tukaishi naye hapa. Kwa hiyo ndio ile wifi yako.
Shikamoo wifi.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Na safari?
Nzuri za hapa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huko tokako kwema eh?
Karibu. Wazima kabisa. Kwema kabisa.
Sawa, nashukuru nimemuona wifi yangu, ila kikubwa kaka, mkazo kuhusu mwanangu Pembe, siku ya 4 leo, sijui anaishi wapi, sijui anakula nini, sielewi kaka. Na wewe unazidi kunipiga kalenda tu, mara kesho, kesho kutwa.
Dada, huyu ndo yule wifi yako. Nana amerudi kutoka mkoani, tutakuwa nayo hapa. Kwa kuwa alinipigia simu nikashindwa kwenda kufuatilia swali la mwanangu Pembe, mjomba wangu. Kwa hiyo nahisi kuanzia kesho tutakuwa pamoja, nitaanza kumfuatilia Pembe nijue wapi anapopatikana.
Sawa kaka, lakini siku zinazidi kwenda, sijamwona mwanangu leo siku ya 4 sijamtia machoni, sijui analala wapi, sijui anakula nini, sijui kaka.
Ndio maana nimekwambia dada yangu, kwa sababu huyu amerudi, nitakiwa leo niondoke, ila kwa sababu alinipigia simu anakuja. Na maana nimekwambia kuanzia kesho ile swala mimi nitalifanyia kazi. Nitaenda kumtafuta na nitamrudisha hapa nyumbani. Kwa hiyo usiwe na wasi dada yangu.
Sawa kaka, lakini muda unazidi kwenda, si tunakula chakula kinashuka tumboni, ila yeye hatujui. Basi kwa vile umesema kwamba kesho utamtafuta, leo ulikuwa unasubiria kumpokea mkeo. Sawa, subira yavuta heri, mimi nasubiri hiyo kesho ifike.
Sawa, basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kesho mambo yatakaa sawa dada yangu.
Sawa, inshallah.
Kwa hiyo mtoto umemwacha na nani shoga yangu?
Wewe acha tu nimwache na majirani, maana hata yeye nimeogopa kumwachia. Hata sikai hapa. Inabidi nimwahi mwanangu.
Ni kweli maana ile damu yako lazima uwe nao karibu, huwezi kumwacha muda mrefu.
Ndio. Mtu kama hivyo mwenyewe anajiachia, anachamba nakwambia. Na mimi nikasema simuache. Basi ngoja mimi niondoke, maana mtoto nimemwacha mwenyewe.
Ni kweli mwamini nipo huku, ila nitakapokuwa narudi nyumbani kwangu nitakutaarifu.
Aha.
Ili wakati mwingine usipate shida.
Sawa. Haya mwaya, ila kumenoga.
Karibu. Nakwambia ndo kwa shemeji yako.
Haya.
Karibu tena.
Hongera zenu.
Haya bwana, si tupo.
Haya. Karibu shoga yangu.
Asante za hapo nyumbani.
Nzuri.
Vipi jambo mwanangu?
Hajambo, sijui wewe huko.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu shemeji.
Hajambo, wewe unaendeleaje huko kutokako?
Namshukuru Allah, niko vizuri kabisa. Nilikukumbuka shoga yangu, nikaona bora leo nije nikuone.
Nashukuru sana shoga yangu.
Vipi huyo kijusi wako?
Yupo ndani.
Wifi yako. Yaani nimekuja kwa lengo nimjue wewe wifi yako shoga yangu.
Wewe utamjua.
Maana nina shauku ya kumjua. Maana soko kule kuniambia akaja kung'ang'ania nyumbani kwako kaa ruba. Usawa wenyewe huo mgumu shoga yangu.
Ndio hivyo shoga yangu.
Nawe wawezaje?
Tafanya nini?
Ulifanyie vituko liondoke.
Nini umeona mzimu?
Ndio huyu.
Ndio mie ambaye mnakaa mnaniongelea, nipo ndani nawasikia.
Ndio huyo. Ngoja nilembe kidogo.
Ndio mie, mna mimba.
Ndio.
Haya bibi wewe, kijuso kimekuparama kama mvua ya nanino.
Raha ya ubuyu tu leo.
Hamna hata haya wanawake wazima, asubuhi yote hii saa 4. Unashindwa kukaa nyumbani kwako kufanya kazi zako, kutwa kwenye vijumba vya watu. Nini ulichosahau?
Shoga yangu hiyo ndio salamu.
Salamu, kwani nilivyoanza uliniambia nikupe salamu? Au wewe ulijua kunisalimia mie? Sikiza nikwambie kijuso wewe, usiojua baya uwe pamoja na huyu mwenzio. Kijuso mkubwa wewe. Yaani umeacha kukaa nyumbani kwako saa hizi saa 4 kwenye vijumba vya watu. Huyo pikichi pikichi mpaka viatu vinaisha kwenye kisigino.
Ndio sifa ya mtoto wa kike. Cha kwanza umbea, cha pili kufutwa.
Umbea.
Bila kufutwa hujakamilika.
We msungo.
Yawezekana nikawa msungo.
We msungo hujafundwa wewe.
Ila na wewe mwenzangu msungo.
Sasa mimi sikiliza mtoto wa kike.
Maana sifa ya mtoto wa kike ya kwanza umbea.
Sikiliza nikwambie, ashakumsi matusi.
Sharti kusutwa.
Wewe hujafundwa utakuwa msungo wewe. Maana mtoto wa kike asubuhi saa 4 Umetoka nyumbani kwako nginja nginja mpaka kwa mwenzio.
Yawezekana na wewe pia yawezekana. Tulia mama, nikwambie. Inawezekana wewe ndio ukawa msungo, ndio maana umekuja kung'ang'ania chumba kwenye nyumba ya kaka yako. Maana ungekuwa sio msungo sasa hivi ungekuwa nyumbani kwako na utu uzima huu, angalia sura ilivyokupalama.
Pana kuhusu hapa, pana kuhusu, pana kuhusu na kuuliza.
Au wewe ndio unatembea na kaka yako. Au unatembea na kaka yako.
We shika adabu yako wewe, shika adabu na adabu ikushike.
Shika adabu yangu nini? Maana ungekuwa umefundwa.
Vijuso wakubwa, wana Isaya msojua vibaya.
Vijuso wewe. Vijuso wewe, umetoka kwako huko umepangisha nyumba nzima eti unakuja kukaa kwa wifi yako.
Hivi kumbe inakukera mimi kukaa kwako eh?
Hivi unajielewa? Ni kwako.
We mama, hebu punguza taratibu.
Hapa ni kwa kakaangu.
We mama, atakupaza.
Nije taratibu.
Kwanza ungekuwa mtu mzima mwenye akili zako timamu usingekuja unapaza hata siku moja.
Sikiliza nikwambie, wewe tena wewe
Ngedere mkubwa wewe. Ukuja kunipangisha macho.
Usingepangisha nyumba nzima.
We mama,
usiosikika wewe.
Kaka yako
ishia. We
Kwako kule umesikia?
atakuridhisha.
mama we. We kwako
Umbea tu
Huyu ni
wapi hapa tunakuleta
unafanya
rafiki yangu
nini?
wewe.
umbea lazima,
Hapana
Hapa unakuja
kazi yake
kukwambia.
wewe.
kususa huko.
Wewe.
Wewe usinishike
Hapa
Upo bibi,
mkono.
unajisikia
yani hapa utaondoka.
Unasikia?
au
Usinishike mkono.
Hapa
bwana wako.
Sikiliza
utaondoka
Au bwana
nikwambie,
nakwambia. Kaka
wako.
kijuso, wewe utaondoka.
yako atakuburuza mwenyewe, utaenda kwako.
Mama yangu, nakwambia hivi,
Atakuburuza kwa mikono yake.
We mama wewe, nyamaza.
subiri tuone kati ya mimi na wewe nani atakayeondoka?
Utaondoka wewe, utakuacha.
Unaondoka wewe. Wewe na kwako.
Umenioa wewe.
Utaondoka wewe,
Wewe kwako kwako.
Sijaolewa na 11 nimeolewa na mmoja upo.
Kwako. Au unamtaka kakaangu?
Atakuburuza akuburuze leo mwenyewe.
Unamtaka kakaangu? Kijuso
Mshenzi
Wewe
mkubwa.
wewe.
bwana
Mtu mzima ovyo.
Kwanza wewe msungo wewe. Msungo wewe.
Ovyo.
msungo wewe unayekutana majako na
Msungo wewe hapo.
Wewe nao unatolewa kwenye danguro
kakaangu
Wewe danguro
wewe.
wewe.
wewe ndio umenitoa kwenye
Danguro wewe.
Dangu wewe kama
danguro.
Kwenda malaya mkubwa.
kwako
Ulikuwa uniolewa.
Hata juzi umeondoka, sijui ulienda wapi.
wewe
Malaya.
Nilienda kwa shoga yangu kama upo.
Nenda shoga yako. Au unasogea na mimi.
Kwa shoga yangu.
una hela ya kula, nenda kadange, kadange,
Wewe hata umesikia?
Wewe.
Wewe usinisukume wewe.
hata kubaba na kaka yako.
Wewe nyie vijuso nyie.
Kama unataka nikupe kesi
Unabaruza mpaka na kaka yako una haya.
Nyie vijuso nyie.
wewe. Vijuso
Wana
Mwangalie na
mwenyewe.
Isaya wakubwa
Wewe
mama mtu mzima
nyie.
ndio kijuso
anavaa
Nyie
nakwambia.
vikuku.
wana Isaya.
Acha
Unataka njoo nikupe na wewe ujinge kama unataka.
Yatakushinda. Shangazi mkubwa wewe.
hata aibu huna.
Malaya nyie malaya wote nyie.
Wewe unakuja kutoka na kaka yako.
Hamna haya. Kubwa wazima.
Huna haya.
Nenda huko. Wewe utakuwa na maradhi wewe.
Utakuwa wewe.
Kila saa kuumwa, kila saa umekaa hivi.
Wewe unataka
Wewe utakuwa mgonjwa wewe.
Unabaki kama kucha, unabaki tuzima na kucha.
Hiyo uko nini?
Usichana alikushinda?
Hiyo nini?
Usichana alikushinda uzeeni.
Hiyo nini nakuuliza? Hiyo nini? Hebu jiangalie kwanza.
Rika langu mimi rika langu mimi kijana.
Jiangalie, una nini? Na wewe geuka.
Nigeuke, achana na mimi mama, nageuka.
Geuka, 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 geuka. Mama yangu.
Yaani wewe
Kibuyu changu kidogo
Hamna
kusema
hicho hicho.
lolote. Toa, una lolote wewe.
yaani wewe mama kweli.
Malaya mkubwa wewe.
Nimekutia akili.
Mashavu kama mimba ya panya.
Una akili.
Una lolote.
Nataka uyaone. Muone.
Sawa, una lolote wapumbavu wakubwa.
Zumbukuku mkubwa wewe.
Acha kutupa
Mna kwani
Oh, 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 ulele ainaja kunitumia meseji za kuniomba radhi, aina
User one.